Hapa ndio unasikianga Mungu niponye. Finally case is closed. Sasa Betty Bayo's mother ako kule US na yeye ndio ametumana mwili wa Betty Bayo ukue exhumed. Lakini guys, watu wanauliza mama ya Betty Bayo angepata time ya kuja kuomboleza mtoto wake, lakini saa hii anapata time ya kukuja kufukua mwili na kuchukua watoto. Mimi hapo nitasema enyewe ako na right, ako na right kwa sababu hiyo ni mali yenye imetafutwa na mtoto wake, nao ni wajukuu wake. Ako na right ya kusema wajukuu wangu nataka wakae na Tash ama nataka wakae na Kanyari. Sasa kitu ingine yenye nitaambia Wakenya, kuna vitu zinafanyangwa kwa giza, lakini zitakuja kutokelezea hata ikue ni lini, kwa sababu inasemekana waimbaji wote wa Kikuyu Gospel Artist wao ndio walipanga, na lawyer pia wa huyu mzungu, wao ndio walipanga vile watadanganya watu Betty ameuliwa na leukemia cancer, na kumbe Betty alipigwa mishipa ya huku kichwa ikaachana, ukapata hata akiongezwa damu hawezi hiyo damu inaharibika tu. Na pia alikuwa anafanya nini? Ni kama ni miscarriage, tuseme tu ni miscarriage. That's why ulisikia mzungu akisema uliza Betty ni nini amefanya, anajua. Na mzungu akazima simu na akaenda. We, ebu before tuendelee na hiyo story, kuna hii story yenye imechacha kwenye mitandao. Manzi nakwambia story ni ya Festus Amimo, huyo mjaluo wa KBC, ni CEO mzima manzi. Na pia story ya anaitwa Coleta Ngeso Ann. My friend, wacha niwaambie, huyu mwenye mnaona hapa aliamua kuchukua room. Akaenda akachukua room, alafu akaita Coleta. Sinizi sasa ma BNBs. Hey! Na ujue huyu Festus ameoa na bibi yake saa hii amebakisha wiki moja ndio ajifungue, huyu ndio bibi yake. Na to make the matter worse, wamefanya harusi. To make the matter worse, Coleta Ngeso Ann ameolewa na yeye Festus Amimo ameoa. Niliwaambia umalaya ni mbaya. Sasa huyu jamaa ameenda kwa room, amechukua room. Sasa Coleta na yeye ndio huyo anampigia simu, anamwambia oh babe, I'm coming, niko hapa kwa gate. Eish, huyo jamaa kumbe alikuwa amebeba dawa za kulevya Viagra. Jamaa akameza hiyo dawa wakati Coleta Ann amemwambia ako kwa gate na akamvideo call kwa gate ya hiyo hoteli. Sasa we, nakwambia murinja ikasimama. Hiyo murinja ya Festus Amimo, my friend, ikasimama ikaerect, ikakuwa hivi, ikakuwa hivi. We, jamaa akaanza kusweat. Kumbe huyu jamaa amekunywa hizi madawa za 10 hours. 10 hours ukifanyia mtu non-stop, my friend, si huyo mtu atadedi. Hey, ni utamu atasikia ama ni kudedi wazi. Ay! Sasa Festus Amimo, huyu dem ambaye ni Coleta Ann Ngeso akakuja akafika kwa room, akapata eish, huyu jamaa ile design amesweat. Na huyu jamaa already amejikamua kwa sababu manzi nakwambia hiyo kitu manzi iko hivi. Alafu unasikia huko unaona mishipa huko, mishipa zimejaa. Yaani unaziona zikiwa zimefura. Kila mahali mishipa zimefura. Ai! Coleta akajaribu kuangalia huyu jamaa akasema, ai, ni nini kunaenda aje? Saa hizo huyu jamaa ako na ile Adam suit. Ai! Coleta akaangalia hivi akasema, ai, hii kitu ni tamu lakini inakaa kuwa na nguvu za giza. Hey! We! Na kuambia Festus saa hizo amelala, aongei, ako hivi. Ako hivi.
Yaani ako hivi ni kama robot, ni kama sijui nini. Macho zote amezifanya hivi kama hizi zangu, mishipa huku zimefura kufura. Sasa hiyo ni nguvu za hizo dawa zenye amekunywa. Hey! Wanaume manze. Sasa huyu Festus Amimo alikuwa anataka kuonyesha Coleta Ngeso Ann. Kumbuka hawa watu wanafanya kwa radio station moja. Ni radio station ama ni TV, something of that kind, KBC, Mayego FM. Sasa wanafanya kwa nini moja, na huyu mwingine ni CEO, huyu mwingine ako ni kama aliambiwa kuja twende tufanye hiyo kitu, alafu ni kupromote manzesi. Mnajua sisi kama wanawake tunatumikanga vibaya na sio kwa ubaya. Sasa we huyu jamaa Festus Amimo ni kama alikuwa anataka kuonyesha Coleta Ngeso Ann ya kwamba bwanake ni sasa, bwanake ni sasa. Eish! We unacheza, huyo jamaa angeshika Coleta Ngeso Ann vizuri, angemudrive 10 good hours bila kupumzika, angevunja record na ina uwezekano wangekufa wote, lakini Mungu. Lakini acheni niwaambie, imagine hata hiyo asubuhi Festus Amimo alikuwa amepewa na bibi yake, na ujue bibi yake ako na mimba, amebakisha wiki moja ajifungue. Wacheni niwaambie, maombi ya bibi saa zingine huwa inajibiwa, huwa inajibiwa. My friend, nakwambia after sasa Coleta Ngeso Ann kuona murinja imesimama, mishipa imejitokelezea, macho ziko hivi, jamaa already ashajikamua kwa mara ya kwanza. Alikimbia pale chini akaita soja, akaambia soja, hey, soja, hebu kuja uone huyu jamaa. Unajua sasa huko huwezi epa. Juu already alikuwa ameshapeana ID number, majina zake, anaenda room number iko na nani, anaenda kufanya nini. So angeepa. Akaenda akaita soja. We! Soja by the time wanafika, wanapata huyo jamaa akiwa hali mahututi, my friend. Kitu na ujue, imagine huyo jamaa alikufa in the line of duty. Eish! Alafu murinja imemurinja hivi, murinja. Murinja hivi, alafu mishipa huku zimefura, macho ziko hivi, akai, eish. Ndio sasa akafanya kufunikwa. Ndio huyu akiteremshwa manze, ilikuwa aibu aje, kifo ya aibu, hata sijui eulogy itaandikwa aje. Utaona wanaume acheni umalaya bana. Utaacha bibi yako aje akiwa na bibi, ati naona akifika hapo ati anaanza kulia. Unalia nini na bibi yako amepatikana in the line of duty? Hata murinja ime na mwenye ako ai, mimi mtu ai, mimi napiga makofi, napiga sherehe, naita marafiki, tunapiga masherehe. Na ndio maana mimi nilisema mambo ya wanaume haki we, mimi sitaki we mambo. Hakuna mwanaume anakuanga perfect. Wanaume wote wako hivyo, hata huyo wako ako hivyo. Ni vile siku za mwisho ni vile siku 40 hazijafika. Eish. Nakwambia huyu jamaa angeshika Coleta. Coleta hata angedharau bwanake, aseme ayayayayaya. Kumbe bwanangu anakuanga sosa. Na kumbe hata Coleta ajui kama huyu jamaa alikuwa ametumia madawa. Eish, hapo si wangesikia. Hey, Coleta angesikia utamu, mautamu. Unacheza na 10 good hours. Sasa mimi napendanga hao. Hey, si wale wa 3 minutes ama second ama whatever. Hey, mtu anakupeleka cockroach style, snake style, spider style, coconut style. Eish! My friend, wewe unasema nini? Anakupeleka 3 good hours, 3 good hours, 3 good hours. Eish, mnatoka hapo mnaenda kukula tu. Hey, mimi nikipatana na mmoja kama huyo, hey! Ai, lakini sisi Wakamba tumebarikiwa my friend. Wewe ukitaka vizuri, ukitaka kujua vizuri, enda upatane na Mkamba. My friend, Mkamba anaweza, na hatutumiangi kitu. Mkamba anaweza kukunini for 5 good hours bila kupumzika.
Ni spider style, ni spider style, Snake style, Cockroach style, Yani ma style zile deadly deadly. Aish, unatoka hapo my friend, unamaliza mwaka bila kutaka hiyo kitu. Kwa nini? Ay, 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 ay. Wewe unasema nini? Unasema okay, turudi kwa hii story ya Betty Bayo. Sasa guys, ni wangapi by the way mna support postmortem ifanywe? Juu for me, si, sorry, sio postmortem, exhumation of Betty Bayo's body. Juu for me once, me I don't support your story. Mimi ningetaka kuambia Mama Betty abaki tu vile ako na hii mambo awachie Mungu ampiganie. Let her remain silent kama vile mzungu amenyamaza. Mimi hiyo kitu ndio tu naweza sema. Na hata watoto awachane na wao mpaka ile siku huyo mzungu atachokeshwa na hao watoto. Juu I'm very sure huyo mzungu hana hata pesa. Kama sio hiyo pesa ya matanga anaringa nayo, angekuwa asha hand over watoto kwa Kanyari na akaenda kuangalia watoto wake wenye wako USA. Huyu jamaa ni deadbeat manzi. Mzungu bonoko, mzungu bonoko, yellow yellow. Kasia ya mtu burukenge. Mtu anakwamilia aje watoto wa wenyewe? Umekataliwa na familia, umekataliwa na mother-in-law wako, father-in-law, sijui whatever. Na bado unakatalia watoto wa wenyewe. Hauoni hauna maisha wewe? Eh? Unafikiria vizuri kweli? Wenye wanakuadvise unajua wanakupoteza. Hao waimbaji, ati unajifanya uko na pesa mingi unaweza enda uongane kila mahali. Gasia wewe. Si hizo pesa ni zile za Betty ulimuibia, hata una adabu. Tupate kitu yenye umeuza ya Betty. That is where we gonna draw the line with you. My friend, tupate kitu moja tu ya Betty umeguza. We kataa na ID zake, death certificate, marriage certificate zote. Kataa tu na passport za watoto. But tukikupata umeuza kitu yake Betty Bayo, hata kama mlikuwa mnatafuta pamoja, my friend, you will see fire. Achani tumalizie hapo guys. Eish, na hiyo story. We, hiyo story ya Festus Amimo na Coleta Ann Ngeso mnaiona aje? Eish, ingekuwa world record. Watu wengi wako hivyo, wanaume wengi wako hivyo, ni vile siku za mwizi hazijafika. Eh? Lakini hizi ma BNB tutazionea mambo. Nakwambia Murinja ilikuwa imesimama kama mlingoti. Murinja imesimama ni ngumu, my friend, unasikia vizuri. Aish, we tuachane na hiyo mambo.